Kule sisi Mbeere North tuko TUTAM, na ni kwa sababu ya maendeleo. Mnataka maendeleo? Unajua, wacha niseme, mnaona watu wa kabila wakiungana wakiungana wakisema kwamba rais wetu William Ruto ati asipewe term ingine. Mi wacha niwaulize, kama kuna mtu ako kwa ndoto ati anaona kuna mtu anaweza toa William Samoei Ruto, ebu aende aamshwe. Mtasema aamshwe? Kwa sababu hiyo ni ndoto, kwa sababu kila rais kutoka katiba ifanyike amefanya miaka yake 10. Si Kibaki alifanya yake 10? Ni kweli si kweli? Kibaki alifanya miaka ngapi? Kibaki alifanya ngapi? Uhuru alifanya ngapi? Kwani huyu William Ruto ametoka wapi? Ametoka dunia ingine? Na mtu anasema ati amtoe akiwa nusu, lazima amalize. Na kule Mbeere tunasema hata chapati lazima ipikwe pande moja na ipikwe pande gani? Mnataka chapati imeiva ama chapati haijaiva? Kama unataka chapati imeiva nionyeshe TUTAM, TUTAM, TUTAM. Sasa mimi niulize swali watu wangu. Hii opposition kila siku wanasema wataungana. Jana kijana mwingine huko ametoka na chama yake. Mi nataka niulize, hawa watu wanadanganya Wakenya wataungana. Wanangoja lini ndio waungane? Mko na hiyo swali? Wanangoja lini ndio waungane? Sisi tunasema tumesimama nyuma ya William Samoei Ruto kwa sababu yeye ndiye mwenye kufunga mabao, yeye ndiye mwenye maendeleo, na sisi wote tuko TUTAM. Nani yako TUTAM na mimi? Ndio tumesema tunataka siku moja Mmasai akuwe rais, na Wambeere wanaweza chagua Mmasai. Mnajua hivyo? Mnajua hivyo? Tumefanywa madharau siku nyingi, hawa watu kabila hizi ndogo kama Wambeere. Siku moja Mmasai ataingia State House na ashike Mbeere mkono na waongoze hii Kenya. Hiyo ni sawa ama si sawa? Kwa hivyo watu wenye wamekuwa wanajiita kabila kubwa, wako na kura mingi, sasa wajue sisi wengine wote tuko nyuma ya rais, ndio hata ndoto yetu siku moja ifikiwe, si ndio? Ni TUTAM ama si TUTAM?